Panga la kwanza ilibidi niligadi kwa mkono.
Huyu ndo Hamza Zacharia, katibu wa BAKWATA Bukoba, anayeendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa Bukoba baada ya kukatwa kiganja cha mkono wa kushoto hapo jana.
Wakati anakata mimi nagadi na mkono. Kwa hiyo kila akitupa panga mimi naweka mkono. Hali ilivyoendelea hivyo ilibidi nijifanye nimefariki. Kwa hiyo akakata mara ya mwisho akaona mimi sijitingishi na akaondoka.
Sasa alipomkatakata panga kidogo za mgongoni, yule bwana kadondoka. Alivyodondoka katika hali ya kujitetea. Kwa hiyo alivyodondoka akaweka mkono kichwani hivi ili asikatwe kichwa. Kwa hiyo yule bwana kitu alichokifanya alikata pale pale penye mkono ulipokuwa ulipo. Kwa hiyo alikata ule mkono mpaka akautoa.
Jeshi la polisi mkoani Kagera limesema kuwa chanzo cha kifo cha Abdumalick Yaya aliyekuwa mtunza stoo kilitokana na majeraha aliyoyapata kutokana na kushambuliwa na baadhi ya wananchi baada ya kukasirishwa na kitendo cha kumkata kiganja Hamza Zacharia.
Marehemu mnamo tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu alisimamishwa kazi ya kutunza ghala la vifaa vya ujenzi wa complex hiyo na kamati ya ujenzi. Akamtuhumu katibu kwamba yeye ndio chanzo cha haya yote. Kwa hiyo akaplani kulipiza kisasi, jambo lililopelekea mashuhuda waliokuwepo katika eneo hilo kujaribu kumzuia asiendelee kumjeruhi, na walipoona anageuka na kutaka kuwadhuru walimshambulia hadi pale alipookolewa na polisi na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya Bukoba kwa ajili ya kupata matibabu. Hata hivyo, marehemu alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu.
Mpaka sasa hakuna anayeshikiliwa juu ya kifo cha Abdumalick Yaya na jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.